Mhandisi na naibu kamanda katika jeshi la Kenya, Kanali Morris Owande, amekagua ujenzi katika uwanja wa michezo wa Embu ambao unakarabatiwa kwa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka Day, akisema kwamba shughuli hiyo inaendelea sambamba na wanatarajia kukamilisha shughuli nzima ifikapo katikati mwa mwezi wa 5.
Money, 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 money.
Shughuli ya kusawazisha uwanja huo na upanzi wa nyasi tayari umeanza, vilevile vifaa vingine vikitengenezwa sehemu zingine zikisubiri kuletwa na kuwekwa katika uwanja huo, hivyo kupunguza muda unaotumika katika ujenzi huo.
Our target is by 5th of April, the main pavilion will be already, the framework or the shell will be complete up to the roofing system. Thereafter, our next target would be end of April, where we intend to complete all the structures that are being constructed to make way for the month of May for the facility to be ready for our rehearsals.
Mwanakandarasi anayesaidiana na jeshi katika ujenzi huo amehakikisha kwamba shughuli ya ujenzi upo katika asilimia 90 ya ukamilisho, huku akitumia teknolojia ambayo inapunguza muda ambao ungepotea ikiwa wangetegemea mbinu za kawaida kufanya kazi hiyo.
Our 90% production is done, as Commander tell us. This technology is basically help us to reduce time by 60 to 70%, and also the quality and everything can maintain in this technology. So this fast, and we are going to achieve our target as we discuss for 1st June.
Waziri wa Ardhi, Ujenzi na Ukuaji wa Mji katika kaunti ya Embu, Raymond Kinyua, ametaja kwamba serikali ya kaunti umeridhishwa na mkondo ujenzi huo unaenda nao, akieleza kwamba kila kitu kitakamilika kwa muda mwafaka na kuwaacha wanajeshi kuanza shughuli ya maandalizi ya sherehe hizo.
We visited this site quite a number of times, and from our technical team, we keep on checking daily progress, and we are glad to say that this is a project that is going to be delivered on time, and we are looking forward to host the Madaraka Day celebrations in this particular venue.
Uwanja huo ukikamilika utakuwa na uwezo wa kubeba watu 8,700 huku sehemu ya wageni waheshimiwa ikiwa na uwezo wa kubeba watu 1,700. Hata hivyo, bado uwanja huo una uwezo wa kuwabeba watu wengi zaidi.